Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Wiper, amefunguka na kuweza kuzungumzia sarakasi ambazo zimekuwa zikiendelea hapa nchini Kenya, ambapo Kalonzo Musyoka ameanza moja kwa moja kuzungumzia jambo la kuweza kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Kulingana na Kalonzo, ameweka wazi kwamba njama ambayo imeweza kupangwa na serikali ya Rais William Ruto kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuweza kung'olewa mamlakani ni njama ambayo ama ni mbinu ambayo serikali inatumia kuweza kuwapumbaza Wakenya kuhusiana na njama ya kuweza kuuza uwanja wa ndege, nazungumzia uwanja wa Jomo Kenyatta kwa kampuni ya Adani. Na kulingana na Kalonzo Musyoka anasema kwamba tayari viongozi wa Azimio ama baadhi ya viongozi wa chama cha ODM, namzungumzia Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto, wameweza kutia saini mkataba ama dili ya kuweza kuuza uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Wakati huo ni kwamba vile vile Kalonzo Musyoka ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia njama ambayo ilipangwa na wale ambao ni wabunge ambao waliweza kupiga kura ya kuweza kumtimua Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na Kalonzo ameweka wazi kwamba hii ni mbinu ambayo Rais William Ruto ameitumia kuweza kuwachanganya wananchi wakati ambapo anajua vizuri kwamba ameshindwa na uongozi wa taifa hili la Kenya. Kulingana na Kalonzo Musyoka anasema kwamba asilimia 73 ya Wakenya wanahisi kwamba taifa la Kenya linaelekea kwenye mkondo mbaya, na kwa hivyo Rais William Ruto ameshindwa kutekeleza majukumu yake kama kiongozi wa taifa. Na Kalonzo Musyoka vile vile ameweza kuwaunga mkono wale ambao ni wabunge 44 ambao walipiga kura ya kuweza kupinga hoja kuweza kumtimua Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hata hivyo, Kalonzo Musyoka ameendelea kusema kwamba yeye ataendelea kusimama na Wakenya, kwani hataruhusu serikali ya Kenya Kwanza iendelee kuwakandamiza wananchi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unakubaliana na Kalonzo kwamba sasa impeachment ya Gachagua ni mbinu ambayo Ruto anatumia kuweza kuwachanganya Wakenya wakati ambapo biashara inapigwa, hasa biashara ya kuweza kukodisha uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa kampuni ya Adani? Nipatie maoni yako tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.